Kumbuka kusubscribe katika channel yetu ya T4 Base Case. Ni kwa mara nyingine huduma bure, ni kwamba tunakukumbusha tu kwamba leo nataka nikufundishe namna gani ya kufuta kabisa akaunti yako ya advertise ya Google. Kumbuka kwamba unapokuwa na akaunti mbili na wakitrack unaweza ukazifunga, so unapaswa kufunga moja ili ubaki na moja ili uendelee kutumia kutangaza biashara yako kwenye Google au huduma ambazo unatoa. So leo nitaka nikufundishe namna gani unaweza ukafanya hivyo, na nitakufundisha katika appearance zote mbili tofauti. Unajua kuna ile ya zamani na ya sasa. So hii ambayo tunaitumia ni ya zamani. So katika hii ya zamani unaweza ukafanyaje kufuta kabisa akaunti yako isiwepo hii ya Google Advertise. So niangalie hatua kwa hatua kitu gani ambacho tunaenda kukifanya leo. Ikiwa huku kwenye ile ya appearance ya zamani unaweza ukaja ukaklik hapa. Baadaye ukaja ukatafuta hapa kwenye access and security. Kumbuka kwamba unatakiwa uondoe akaunti zote ambazo ziko kwenye hii akaunti ya advice. So unatakiwa uziondoe, uzi cancel kabla ya kuja ku remove hii access. So unapokuwa umefanya hivyo, unapofanikiwa ndio unaweza kuja ku remove. So unakumbuka huu muonekano wa zamani ni kwamba kuja hapa, unakuja hapa kwenye access and security, una click, baadaye unaweza kuja kukuta hii hapa neno remove. So unaweza uka remove. So ukiwa umebonyeza hapo utakuwa umefanikiwa kujiondoa. Na muonekano wa pili pia wa sasa nitaka nikuonyeshe ni kwamba unakuja kwenye hii admin, unakuja hapa kwenye access and security. Ukikiki hapa utaiona hii hapa remove. Kwa hiyo uki remove, ngoja sasa tu remove, hapo tutakuwa tayari tume remove. So ngoja tuone sasa tulichokifanya kama kweli tumefanikiwa. Unaona ilivyokuja hapa. Unatakiwa tena tuanze kuandika account hii. Wanatuambia you don't have any Google Ad account, so we do like to create a new one. So hii inaonyesha kwamba ile account yetu imefutwa. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze nyingine. Ni simple sana kufanya hivyo. Nilikuonyesha. Oh, nimesha log out. So hivyo tu ndo namna gani unaweza utakuja hapa kwenye admin na utakuja hapa kwenye access and security. Tumeshatoka kwenye access. So ikiwa kwamba una swali na ungependa kuniuliza, naomba uachie comment yako hapo. Next time nitakuja kuexplain zaidi, au unaweza ukaweka ni kitu gani uka specific ni kitu gani ambacho hujaelewa na mimi nikakuelezea. Sasa hii ni T4 Base Case. Kumbuka tu kusubscribe bure, huduma zetu ni bure. Kama unataka kununua bidhaa kutoka China, Tanzua Plus wa follow Instagram, wapo China, wanatoa huduma, unanunua bidhaa kupitia kwenye tovuti ya plus.tanzua.com. Mzigo wako unasafirishwa ndani ya siku 45 kutoka China. So wanaolengwa ni watu wote, wafanya biashara, watu wa kawaida. Bidhaa unaweza kununua moja au nyingi. So karibu tanzuaplus.com.